Ndugu Kamishna Jenerali wa TRA, katika maisha yote ya binadamu yako mambo au hatua tatu ni lazima tuzipitie, mimi na binadamu wengine yoyote, ikiwemo nyie na hawa ambao wamelala mauti. Hatua ya kwanza ya maisha ni kuzaliwa. Binadamu yoyote ambaye anaishi duniani, hatua hii alikuwa ameipitia ya kuzaliwa. Ndio maana tunatofautiana, huyu kazaliwa tarehe hii, mwezi huu, mwaka huu. Sasa wakati wa kuzaliwa kunakuwa na sherehe, familia inajikusanya, inaadhimisha kwamba leo tumepokea mgeni anayekuja kuongeza idadi ya watu na wanafamilia. Ndio maana tunasema happy birthday. Ni sherehe ya furaha kwa sababu tumepokea wageni wapya. Lakini hatua ya pili ya maisha ambayo binadamu yoyote ni lazima aipitie ni kukua, na katika makuzi yake ni lazima yako mambo muhimu yatatokea ambayo nayo yataambatana na sherehe. Akishazaliwa, akishakuwa kufikia umri wa utu uzima kuanzia miaka 18, tunatarajia pia kutakuwa na sherehe nyingine. Kama binadamu huyo ni mwanamke ataolewa, kama ni wa kiume ataoa. Sherehe hii ya kuoa na kuolewa nayo inaambatana na burudani, furaha kubwa, watu watakunywa, watafurahi. Lakini hatua ya tatu ya maisha ni kufariki. Ni lazima binadamu aliyezaliwa na mwanamke ambaye siku zake za kuishi si nyingi, ni lazima atafariki. Kwa hiyo kifo ni wajibu. Kwa lugha ya Kiislamu tunasema kifo ni faradhi, tena ni faradhi ya lazima, faradhi aini, sio faradhi kifaya. Ni faradhi ambayo ni lazima binadamu huyo na nafsi yake ndiyo wahusike nayo. Hakuna kuwakilishana katika faradhi ya kifo. Hakuna atakayemwakilisha mwingine kwenye kifo. Hata kama ni baba huwezi kumwakilisha mwana, kama ni mama huwezi kumwakilisha mtoto. Hata kama ulimpenda vipi huwezi kumwomba Mungu kwamba nitangulie mimi kwa kuwa nimeishi muda mrefu, halafu mwanangu asalie. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa katika kuadhimisha fumbo hili, na ikiwa jambo zuri na kubwa, tuamini kwamba TRA tumekuja kuwafariji wafiwa, na msiba hauzoeleki, na msiba ukiusikia kwa jirani unaweza usishtue nafsi yako na moyo wako, lakini msiba unapokuwa ndani ya nyumba yako, na ndio maana mmeona hapa familia, mama wa marehemu na familia yake wanahuzunika sana, wana kilio kikubwa kwa sababu msiba uko ndani ya hii familia. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi wengine waombolezaji ni kuipa moyo familia hii, kuipa faraja familia hii, na hapa tumekusanyika ili kuyafanya hayo. Tunawapeni faraja, tunawapeni moyo wa matumaini, lakini zaidi ya yote tumekuja kuwakumbusha kwamba maneno mazuri na ya faraja yanatoka kwenye vitabu vya Mungu. Ukisoma Biblia, Isaya 41 mstari wa 10 inasema, na naomba kunukuu, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo nataka muelewe na muamini ya kwamba mfariji mkuu kabisa katika msiba huu ni Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.